Wakazi wa mtaa wa Mathias jijini Dodoma wamelalamikia maji ya bwawa kupita kwenye mkondo usio sahihi katika kipindi hiki cha mvua, hali ambayo inasababisha maji hayo kutuama katika makazi yao. Kapteni Kibasa ni mmoja ya wananchi wanaoishi katika eneo hilo, ameeleza namna ambavyo barabara hiyo imekuwa ikiharibiwa na maji yatokayo bwawani, huku wananchi wengine wakieleza changamoto ya bwawa hilo linavyotiririsha maji kwenye makazi yao.
Hii barabara ya kwetu hii actually haikuwa hivi mwanzo, imeharibika hivi inavyoonekana leo. Na watu ambao walijaribu kuchimba mfereji kubadilisha mkondo wa maji kutoka kwenye mkondo wake wa miaka yote, wakataka kuweka mkondo mwingine ambao nafikiri baada ya wananchi kupiga kelele imezuiliwa hiyo.
Changamoto hii ya bwawa kutiririka na maji kwanza imetokana na mtaro ambao umechepushwa. Awali haikuwa hivyo kwa sababu kulikuwa na mtaro ambao ulikuwa unapeleka maji, lakini baadaye ikaja ikatokea wakawa wanatengeneza mtaro, lakini waliishia njiani. Kwa hiyo ule mtaro ukapelekea maji yakawa hayaendi tena. Kwa hiyo matokeo yake maji yakawa yanatiririka kwenye njia ambayo watu wanapita. Kwa hiyo inaathiri sana watu ambao tunapita hii njia, kwa sababu inabidi tupite upande mwingine ili kuepuka na changamoto hizo za maji. Hata bodaboda pia na wenyewe wanapata tabu kwa sababu maji yanakuwa mengi kwenye njia ambayo tunapita.
Na kikubwa zaidi tunachohofia ni watoto. Bora we mkubwa unaweza ukajua hapa napita vipi, kwa mtoto ni kazi, na watoto mnajua wanapenda kuchezea maji. Sasa kwa wakati huu wazazi hatuna amani na watoto wetu, muda wowote tunakuwa nao tuko mazingira nyumbani kuwafungia. Kama hizi nyakati sasa hivi shule zimefungwa, hatuna kuwapeleka, ndo hivi tuko nao hapa majumbani na watoto wetu.
Toto kama madimbwi hayo yanajaga. Sasa hivi haikunyesha hizi siku 2 pamekauka, lakini maji yanajaa mifereji yote, maji yanajaa mpaka huko. Kwa sisi wenye watoto ni hatari.
Ni baadhi ya wananchi kutokea katika mtaa wa Mathias jijini Dodoma, ambapo kwa sasa tunaendelea na jitihada za kutafuta uongozi unaohusika ili uweze kutoa ufafanuzi kuhusu mkakati wa kudhibiti changamoto hiyo. Kutoka hapa jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya.